Ni Kakwale TV.
Kuna swali hapo natamani kulifahamu pia. Kumekuwa na baadhi ya machifu kukataa dini za Kikristo kwamba dini ya Kikristo na tamaduni havifungamani. Sasa tunataka tusikie kutoka kwako chifu, ambaye himaya hii ndio himaya kubwa kupita himaya zote. Ni kweli masuala ya kitamaduni na dini havishikamani?
Ukweli huyo ndio tunasema ni mila potofu, yaani masuala ya kitamaduni na mila, yaani ni kitu kimoja, kwa sababu utakuta makatazo ya dini wanasema usiue, usizini, usifanye nini. Hata sisi mila ndivyo zinavyokataza, usiibe, usiwe, usionee, usiseme, yaani ni yale yale vinaambatana. Amri zote zile za kanisa na makatazo ya kimila ni hali moja, kwa hiyo tunaenda pamoja. Anayesema viendi pamoja anakuwa sio chifu kamili. Kwa hiyo yale yote ambayo Chatako alikuwa anafanya mpaka sasa yapo, tunayaenzi. Utaona mfano eneo hili tulilopo lilikuwa ni sehemu maarufu kwa ajili ya wao kufanyia maombi mbalimbali, dua, kumuomba Mungu, labda kumekuwa shida ya mvua, dua, pengine ametokea magonjwa, maana zamani hakukuwa mahospitali, dua kwa ajili ya kuombea hali ya amani na utulivu katika nchi yake vilikuwepo na mpaka sasa tunaviendeleza.
Okay. Sasa kuna baadhi ya Wafipa ambao wako mikoani hawaamini kwenye swala zima la utamaduni na masuala ya kichifu. Je, sababu ya hao watu kutokuamini kwanza haya masuala ya kiutamaduni inaweza ikapelekea wao kuathirika kwa chochote kile katika maeneo waliopo?
Kwa kweli ni lazima waathirike, kwa sababu utaona mpaka sasa wao walikuwa ni mchango mkubwa sana wa kusababisha haya mambo yetu hasa wazawa kutoka maeneo haya ya Ufipa, haya mambo yaasiliwe na kutokuthaminiwa, kwa sababu yani mpaka sasa utaona tunakoelekea, mpaka utaona hata balozi si kitongoji mtaa ni makabila. Sasa makabila mengi yanapoendelea kukamata hii nchi ya Ufipa kutawala, ni lazima wadharau mila zetu, tofauti na wazawa. Kama wazawa wapo wametoka mikoani wamekuja wanatawala na mila hizo wanazifahamu, watasaidia sana kusimamia hizi mila. Maana utaona, utaangalia kama makabila mengine kama Wachaga, kila mwaka kila Mchaga lazima aende apeleke ripoti kwao, wakatathmini wanafanya nini ndani ya mkoa wetu. Lakini sisi wenzetu hao Wafipa hawaji kwa ajili ya imani zao, tena tunasema ni imani potofu, na ndio maana sasa tunapiga kelele kwamba jamani, jaribuni kurudi nchi ya Ufipa, msipoangalia itashikiliwa na wageni tu. Tunakoelekea ni kubaya, rudini tushike nchi yetu, tusaidiane. Kwaona sisi tunaamini kabisa kwamba akiwa na dhamira ya kuheshimu wazazi wake na mahala alikotoka, hata shughuli zake aliko zitaenda vizuri.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.